Moja kumtambulisha mgeni huyu, simfahamu vizuri. Mheshimiwa Mariam, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kama inavyofahamika mimi ni mbunge wa vijana. Na kwa mujibu wa nchi yetu ujana ni mpana sana. Mgeni wa mwisho kutambulishwa jina lake ni Peter Molel almaarufu Pierre Liquid. Huyu ni Mtanzania. Ndugu Pierre ni Mtanzania mzalendo, mjasiriamali wa furniture anayepatikana Chang'ombe. Lakini baada ya kazi ndugu Pierre ni mpenda burudani na ana kijiwe chake kinaitwa Liquid, ndio maana maarufu yake Pierre Liquid. Lakini katika kupata burudani yake hivi karibuni ametoka kupata umaarufu wa hali ya juu, sio tu kwa nchi yetu, lakini hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Umaarufu huu wapo watu na umaarufu huu ni kutokana na sanaa ya vichekesho. Ndugu Pierre ni maarufu kwa kauli zake ambazo huwafurahisha watu na hata kama una msongo wa mawazo unawasahau. Hakika Mheshimiwa Spika, utabaki kileleni, utazidi kuwa juu. Lakini mzalendo huyu kutokana na kipaji chake ambacho tumeona kina Mzee Majuto, leo hii tunamwenzi kutokana na kipaji cha vichekesho. Lakini kuna Mr Bean ambaye amekuwa tajiri bilionea kutokana na kipaji hichi cha vichekesho. Lakini ametoa mchango wake, ni kati ya watu ambao walijitoa muhanga kuleta hamasa na ikafanikisha ushindi mnono wa 3-0 kwa Taifa Stars kubaki kileleni hadi Misri. Kwa hiyo napenda kumalizia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ndugu Pierre anasadifu maneno ya wahenga wanaosema Mungu akitaka kupa kuandikia barua. Nashukuru.
Juu mawinguni. Tukae juu mawinguni.
Asante sana. Karibu sana Dodoma. Tutaonana mjengoni. Hamna neno. Karibu sana.